Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala alayhi salam, inna waliya Muhammadin man ataa Allaha wa in ba'udat lahmatuhu wa inna aduwa Muhammadin man asa Allaha wa in qarubat qarabatuhu. Ajib, tunapigilia msumari pale pale. Amiri al-Mu'minin katika hikma hii anaendelea kusema maneno mazuri na matamu kuthibitisha, kuonesha kwamba ukaribu si wa kuzaliwa, ubora si kuwa na karibu na mtu kwa kuzaliwa. La, Amiri al-Mu'minin anasema inna waliya Muhammadin, hakika wali mtukufu mtu bora kwa Muhammad ni yupi? Ni yule ambaye amezaliwa pamoja? Ni yule mwanamke ambaye analala naye pamoja? Ni yule mtu ambaye amemlea nyumbani kwake? Ni yule mtu ambaye amekuwa karibu naye, rafiki yake? La, inna waliya Muhammadin man ataa Allah, ni yule mwenye kumtii Mungu. Uwe ni Mzaramu, uwe ni Mmatumbi, uwe ni Mnyamwezi, maadamu wewe una utii wa Mungu wa kupindukia, huna maasi, nasabu yako si chochote si lolote, ukaribu wako si chochote. Wewe Mzaramu utakuwa bora kuliko Mkuraishi anayemwasi Mungu. Inna waliya Muhammadin man ataa Allaha wa in ba'udat lahmatuhu, japokuwa nyama yake na Muhammad, japokuwa familia yake, ukaribu wake na Muhammad uko mbali sana, lakini maadam yeye ni mtiifu kwa Mungu, yale yote aliyokuja nayo Mungu anayatekeleza na yale yote aliyokataza Mungu anayaacha, wewe utakuwa uko karibu na Bwana Mtume. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizungumza vipi kuambia masahaba ambao ni tofauti na si Waarabu, akasema Salmanu minna ahlul bait. Ajib, haya maneno hakuyasema kumwambia Mkuraishi yoyote. Hakuambiwa Abu Dhari, hakuambiwa Mikdadi, hakuambiwa yoyote katika Waarabu. Alimwambia Salman, Salmanu minna ahlul bait, Salman ni katika sisi ahlul bait. Kwa nini? Kwa sababu alimtii Mungu, kwa sababu alichukua yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na akaacha yale yote makatazo, akapewa cheo hichi, akamwambia huyu ni wetu, yuko na sisi. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin anasema inna waliya Muhammadin man ataa Allah wa in ba'udat lahmatuhu wa inna aduwa Muhammadin, na adui wa Muhammad, man asa Allah, yule mwenye kumwasi Mungu, mwenye kuyafanya yale makatazo ya Mungu yakatenda. Man asa Allah wa in karubat qarabatuhu, japokuwa wana ukaribu wa kinasab. Abu Lahab ami yake na Mtume, lakini aliangamia. Kwa nini? Asa Allah. Na wengine wengi, ukisoma historia ya mitume, wake za mitume wako waliotajwa wazi wazi ndani ya Qur'an kwamba wameangamia. Kwa nini? Kwa sababu walienda kinyume na mafunzo ya mtume. Mke wa Nuh, mke wa Lut, wake hawa mitume walikuwa akilala na mtume wa Mungu Lut na Nuh, lakini kwa vile walienda kinyume na mafundisho ya mtume wakaangamia. Mtoto wa Nuh alienda kinyume akaangamia. Kwa hiyo ukaribu wa nyama, ukaribu wa damu hauna kigezo, si kigezo cha kuwa mtu ni bora kwa sababu tu amezaliwa na la. Habil na Qabil, Qabil ameangamia, ni mtoto wa Adam, lakini alienda kinyume na mafundisho ya Adam. Na wengi watoto wa mitume ambao sikwambii sahaba, sikwambii sahaba. Leo hii tuna maradhi ya maswahaba katika jamii yetu kwamba inafikia kwa kufurisha baadhi ya watu. Ukisema sahaba fulani amefanya kosa fulani, Tayari unaambiwa umemtukana sahaba. La, kwani Kabil si alikuwa ni sahaba wa Adam? Kabil ni sahaba wa Adam. Mtoto wa Nuhu ni sahaba wake, mtoto wa Luti ni masahaba wale wa mitume pia. Kwa nini tunawatia motoni na kuwasema wamepotea? Lakini kwa nini tunapokuja kwa watu walioishi na mtume ambao wanaitwa maswahaba tukasema sahaba fulani amefanya hili kosa, likazungumzwa kosa lake, iwe ni kumtukana sahaba, na anayesema hivi akaambiwa ni kafiri? Kwa nini inapotokea sehemu Mama Aisha amekosea ukasema hapa Mama Aisha amekosea, uambiwe umemtukana Mama Aisha? Lakini pale pale tunasema kwamba mke wa Lut amekosea hapa, hatuambii tumemtukana. Ni sawa sawa, tunakubaliana. Kwa nini huku tukubaliane huku tusikubaliane? Huyu ni mke wa mtume na huyu ni mke wa mtume. Huyu ni mwanadamu, anaweza kuteleza. Tumekubaliana, Waislamu wote wanakubaliana kwamba mama alitoka katika vita vya Jamal. Vita vya Jamal, rudi katika tarehe, wako mashekhe wanapiga kelele, rudi katika tarehe, soma vita vya Jamal ambavyo alikuwemo Mama Aisha akiongoza vita hivyo, na upande wa pili anaenda kupambana na Ali ibn Abi Talib, Amir al-Mu'minin. Sasa unaposema kwamba mama hapa ametoka na kuna katazo la mtume kwamba wasitoke, yeye ametoka, ukilisema ili kwa nini uambiwe umemtukana? Na lipo na limefanyika, ni uhakika. Tuwe ni munsifun, masahaba ni wanadamu. Kwa hiyo kuishi kwao na mtume hakuwapi isma, hakuwapi kwamba hawakosei tena kwa vile tu waliishi na mtume. La, hiyo si mikiasi, si kigezo, si kigezo cha kwamba mtu akiwa karibu na mtu mwema tayari naye ni mwema. La, anaweza akapatikiwa akateleza kama mwanadamu, na wameteleza na wako walioomba msamaha wamesamehewa na Mungu, hilo tunalijua. Lakini ikifikia kusema kwamba tukisoma tarehe tukasema kwamba Khalid ibn Walid alitoka akenda kipindi cha khalifa wa kwanza Abubakar, akatoka akenda akamuua Malik ibn Nuwair, ambaye Malik ni sahaba na Khalid ni sahaba, akamuua yeye na watu wake. Kilichofanyika usiku ule ule kuwaoa wake zao, hili ni kosa Kiislamu ambalo limefanywa na sahaba mkubwa. Kwa nini ukilisema ili uwe umemtukana Khalid? Na ukirudi katika tarehe, sahaba Umar ibn al-Khattab akamwambia Saidina Abubakar, huyo apigwe hadi kwa sababu ameenda kinyume, apigwe hadi. Sasa haya ni mambo ambayo yamefanywa na wanadamu, si jambo la ajabu. Na ndio maana Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alaihim afikia kusema inna aduwa Muhammadin man asa Allaha wa in karubat karabatuhu. Labda usimame kwamba mtu akishakuwa sahaba hafanyi tena maasi, la, hakosei, la, ni maasum, la, hakuna hiyo kaida, hakuna kaida hiyo. Kwa hiyo kigezo ni mtu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Wallahu a'lam.